Kikosi umekiona, lakini mechi mbili umeziona zote live. Tathmini yako kuelekea msimu unaoanza na mashindano makubwa ambayo mnaenda kukabiliana nayo mbele.
Kikosi nimekiona kwa kweli, kikosi nimekiona na bado najipa imani na timu yangu na kikosi changu pamoja na viongozi wangu wote. Hiyo imani bado mimi ninayo. Unaona, tunasema ubaya ubwela, bado hatukati tamaa. Sisi tuna imani na timu yetu na viongozi pamoja na timu mzima kiujumla.
Tuje kwenye performance ya Kamara jana, kasave 1v1 save. Ali Salim namba ana.
Ally Salim namba nayo. Ila kwa Kamara kidogo atasubiri kidogo kwa muda. Ila kwa Kamara kweli ni alistahili awe namba 1 Kamara kwa kweli. Katika michezo yake aliyocheza miwili mitatu namuona Kamara ni mtu. Tena ni mtu sana na nusu kiukweli.
Jana mchezo wenu wa mshindi wa tatu na Coastal Union, naona mlipata tabu sana kuifungua defensive ya Coastal Union, na ile ndio cream ya ligi kuu, timu ambazo zipo ligi kuu asilimia kubwa zinakaa nyuma. Unaona mnaenda kupata changamoto kubwa msimu unaoanza 2024 2025 kuzifungua timu kama Coastal Union na zinginezo za ligi kuu.
Ni kweli upinzani upo. Naona na Coast nimewaona. Si kwa Coast tu bali ni vilabu vyote na timu zote wamesajili vizuri kwa kweli. Kwa hiyo upinzani utakuwa ni mkubwa sana kupitiliza. Upinzani kiukweli upo sana tena sana. Sio kwa Coast tu, timu zote zimejipanga. Kuelekea msimu huu 24 25. Inatakiwa kwetu tufanye kazi ya ziada, benchi la ufundi pamoja na viongozi wote wafanye kazi ya ziada kuhakikisha sisi tunakaa kwenye malengo yetu.
Hivi kwa Dube mliona mbali kumbe? Kumtaka Dube mliona mbali sana nyie.
Sisi hatukumtaka Dube. Kama ingekuwa tunamtaka Dube kwa Simba hii kiukweli hata tajiri angeamua Dube tu tungemchukua.
Barua zaidi ya mbili shehe wangu.
Hapana, sio kweli, sio kweli. Simba ni klabu kubwa. Simba ikimtaka mtu imemtaka kweli. Tusingeshindwa kumchukua Dube, tajiri angeamua wala isingeshindikana.
Au zilikuwa tetesi tu.
Hizi ni tetesi tu. Simba kama klabu kubwa kama Simba haiwezekani umtake mchezaji umkose, sio kweli. Labda tu viongozi hawakumtaka.
Lawi mmemkosa.
Lawi, kiukweli Lawi mwache endelee na maisha mengine kwa sababu huwezi kugombea mtu, kumgombea mtu wakati tayari na yeye mara uongozi huo anakuambia mara sisi ni mchezaji wetu, mara sisi tumemsajili bora nini. Basi sisi tuangalie mbele tena, mambo mengine tuachane nayo.
Kija kwenye performance jana kwa Hamza kapata nafasi ya kucheza kutoka South Africa na Mungo kapata nafasi ya kucheza partnership na Che Malone Fondoh, umeionaje hiyo pacha?
Partner kiukweli nimekubali, imeenda vizuri. Mistake hizi zinatokea kwa kweli, lakini kwa Hamza naye pia sina kipingamizi, nimemuona yuko vizuri. Na bado tujipe imani na tumpe imani, tumwamini pamoja na viongozi wamwamini Hamza na imani atafanya kazi vizuri hapo mbele.
Striker la magoli ya Iluki ni kwa, umeliona?
Steven Desi Mukwala. Mukwala nimemuona, lakini bado kidogo, ni bado kwa kweli, bado kidogo afanye kazi ya ziada pia, yani afanye kazi ngumu kwa kweli. Kwa sababu ligi yetu ni ligi ngumu na ni ligi bora. Mpaka imepewa nafasi ligi ya nafasi ya 6, sio kazi ndogo. Kweli ligi yetu ni ngumu sana. Unaona.
Hivi ukija ukaona cream ya Azam, unaweza kwenda kuchukua pointi 3 mbele ya Azam waliocheza jana na Young Africans, ambao mchezo ulikuwa live na ukauona.
Nimeiona Azam. Azam sio timu mbaya, ni timu nzuri. Na watu sibweteke kusema labda amefungwa goli 4 na Yanga. Mimi nilifungwa goli 5 na Yanga. Pia Azam naye kafungwa goli 4 na Yanga. Kwa hiyo Azam pia si mbovu, hata kama kafungwa jana lakini tusimbeze kwa kweli. Azam timu nzuri. Unaona? Azam timu nzuri, tujitahidi mazoezi kwa wingi, tuwasikilize viongozi wetu wanasemaje. Wachezaji pia wamsikilize mwalimu anataka nini, maelekezo yake, na imani sisi tutakaa sawa.
Ulienjoy jana finali ile, watu wanasema walicheza timu ambazo zipo club bingwa, zilionyesha radha ya club bingwa barani Afrika. Ulienjoy?
Ni kweli nimeenjoy hata kama ni Simba Sports lakini nilienjoy kuona ile mechi ya Simba pamoja na Azam kwa kweli. Ilikuwa nyumbani naangalia, sikwenda uwanjani lakini nilikuwa nyumbani nimetulia. Ile niseme ile ndo dabi kwa kweli. Dabi ndo ile. Nimeiona kweli performance nzuri, wachezaji wanajituma wote huku na huku, hata kama Azam kapoteza lakini wamefanya kazi ngumu.
Hivi Fei unamzungumziaje? Manake mnahusishwa bado kumtaka Feisal Salum Fei Toto.
Fei ni mchezaji mzuri. Hakuna klabu hapa Tanzania ambayo haimtaki Faisali. Faisali ni kiungo mmoja mzuri sana. Ni bado ataendelea kuwa bora kwa sababu ubora wake anauonyesha Azam. Yaani Fei ubora wake anauonyesha ndani ya Azam Sports na ndani ya nchi hii. Bado ni bora sana Azam, ni Fei. Huwezi kumbeza na mtu mwingine. Unaona, anafanya kazi mzuri, anajituma, anapambana, ana kila kitu Faisali. Kwa hiyo Faisali ni mchezaji mzuri.
Kwa hiyo mkimpata Fei, kwa mfano mmempata Fei pale mbele, ukame wa magoli unakufa.
Si kweli, ni muunganiko tu.
Hata wale wenyewe waliokuwepo sasa hivi Simba Sports ni wachezaji wazuri, lakini bado tuwape muda kidogo. Unajua tena wachezaji wageni walikotoka huko na huku ni tofauti mazingira, kwa hiyo tuwape muda pia tuwaamini. Hiki kubwa ninachozungumzia ni tuwaamini wachezaji wetu pamoja na viongozi. Na maana timu yetu sisi itafanya vizuri zaidi.
Tumalize na hili. Jana umeona performance ya Young Africans, wameonekana kubadilika sana, yani kama hawasomeki someki hivi. Msimu unaokuja 2024 2025 mnaona mnaenda kutetea ubingwa ambao mmeokosa kwa zaidi ya misimu mitatu mbele ya Young Africans.
Kwa kweli ndugu mwandishi na ndugu mtangazaji unanioji, Yanga na kikosi kizuri. Pia wamejipanga, wana muunganiko mzuri kwa sababu wao wamerekebisha mapengo madogo tu, lakini sio kwamba wamesajili sana hivi, hapana. Ni mapengo madogo ambayo wamerekebisha, timu ni ile ile na bado ubora wake ni kwa vile vile. Unaona? Kwa hiyo yani naseme hakuna sasa hivi wa kusema Yanga hakuna klabu ambayo itampa ubabaisha, hata kama ni Simba Sports ipo, tumesajili vijana wadogo, lakini pia sisi tufanye kazi ngumu kufanya kumpoteza Yanga, lakini Yanga bado hapo kwenye njia. Hilo halikwepeki na tunaona mpira ni uwanjani. Yanga wako vizuri kwa kweli, lakini sisi kama Simba Sports sisi tunafanya ya kwetu na wao wache wafanye ya kwao. Sisi tunapambana, tunapambania ndoto zetu. Tunapambania kurudisha makombe yetu ambayo tumeyakosa misimu zaidi ya mitatu. Unaona? Hii ndio hivyo tu.
Ukija ukaangalia jana jezi nambari 17 watu walimbeza sana na kusema ni mzee, katoa assist safi kwa Clement Mzize. Ubora wake anaanza kuonesha sasa.
Clatous Chota Chama.
Jezi namba 17 wa Young Africans.
Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri kaka.
Ndio huyo.
Hata kama si kwetu katoka kaenda upande wa pili, lakini bado atabakiwa kwa Chama ndo yule yule. Hata kama anakaa benchi, akipata nafasi uwezo wake anaonyesha. Chama ni mchezaji mzuri na bado sisi tunampenda kama Watanzania na mashabiki wa mpira. Chama ni mchezaji mzuri.
Neno moja kuambia wa viongozi wa Simba kuelekea muda sio mrefu dirisha usajili linafungwa, bado kama siku 4 dirisha lifungwe.
Kauli mbiu yetu Simba nguvu moja. Bado sisi tunashikamana na pia tushikamane. Simba ni timu kubwa. Viongozi wetu kiukweli kwa sasa hivi sisi tunafurahi, wametusajilia wachezaji wazuri na bado pia sisi tuna imani nao viongozi wetu pamoja na wachezaji. Ni hilo tu.
Okay, shukrani.
Asante sana.